Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba mpenzi mwenye tabia hizi nne kamwe hafai kwa ndoa. Na ushauri wangu, lazima umwache mapema kabisa kabla hajaja kuharibu maisha yako. Kuna tabia kwenye mahusiano, ukiziona tu kwamba umeanzisha mahusiano na mtu fulani, labda ni mwanaume au ni mwanamke, lakini sasa unashangaa kuna mambo fulani ataanza kuyaonesha mwanzoni kabisa mwa uchumba, mwanzoni kabisa mwa mahusiano, na ukiyaona haya manne, hakika yule hafai. Hata kama ukomae naye umng'ang'anie, useme huenda atabadilika, lakini mimi nataka nikupe uhakika, kama hautomshauri kuacha, lakini kama pia hatakuwa ni mtu ambaye ameacha hiyo tabia akaamua sasa focus kwako na zile tabia hizo kuziacha, basi huyo hafai kabisa. Tofauti na hapo, utamchukua sawa, utamtamani sawa, utampenda sawa, umweke kwenye mahusiano, lakini at the end of the day uambulie maumivu. Inawezekana ni mzuri, ni beautiful woman au ni handsome boy, lakini hayo yasikuchanganye, kwa sababu utakuja ujute. Tabia ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya, ni mbovu kabisa, ni mwanaume au mwanamke malaya. Ukiona kwamba umeingia kwenye mahusiano na mtu malaya, yani ambaye anatumia viungo vyake kufanya starehe zake anazozijua yeye au kuuza jinsi anavyovijua yeye. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu mtu yule kama ana tabia hiyo hawezi akaacha kamwe, hata kama aolewe na wewe. Inawezekana umpe chochote kile ambacho unajua kwamba unamhendo mwanamke au unamhendo mwanaume, lakini kama ana tabia ya umalaya, huyo atakutesa, atatembea na wanawake, atatembea na wanaume wengi, na at the end of the day atawaletea maradhi, atachanganya familia na mwisho wa mwisho mkose mwelekeo. Lakini tabia ya pili ambayo ni mbaya na ni mbovu kabisa, haifai kuivumilia kwa huyo mpenzi wako, ni anayetumia pombe na vilevi. Ukiona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mlevi, ni mvuta bangi, mvuta sigara, mnywa pombe, anatumia vilevi vya ovyo, sasa huyo ni hatari sana, kwa sababu chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuharibika ni ulevi. Ukishakuwa mlevi wa pombe, ukishakuwa ni mlevi wa wanawake, ukishakuwa ni mlevi wa vitu mbalimbali ambavyo vinakuchanganya akili, basi utajikuta hata ndani ya mahusiano hutoweza kuchukua maamuzi sahihi, cha kwanza. Cha pili, utajikuta muda mwingine unaendeshwa na akili za pombe kufanya maamuzi. Lakini cha tatu, utajikuta ni mtu wa matusi, connection na watu wa ovyo, lakini pia na uzinzi uliopitiliza. Kwa hiyo kama una mpenzi ambaye ni mlevi, it's better achana naye kwa sababu atakutesa. Lakini tabia ya tatu ambayo haifai ni mwanamke au mwanaume mbea na asiyejishughulisha. Ukiona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye ni mzee wa soga, mzee wa maneno, mzee wa connection na watu wa ovyo, yaani unashangaa yeye asubuhi mpaka jioni maneno vijiweni, mara kucheza bao. Au kama ni mwanamke unashangaa leo katembelea nyumba hii, katembelea nyumba au shoga yangu, shoga yangu. Yaani ukiona una connection ya mahusiano na mwanamke au mwanaume mbea na asiyejishughulisha, basi jua umetangaza rasmi kuwa maskini, familia yako kuwa maskini, watoto wako kuwa maskini, wa kutupwa. Utachanganyikiwa na mwisho wa mwisho utakuta unaanza kuomba misaada, na wakati kumbe ungefanya maamuzi mapema usingekuja kujuta. Lakini tabia ya nne ambayo haifai kwa mpenzi ambaye unaingia naye kwenye mahusiano ni mwenye imani za kishirikina. Ukishaona umeingia kwenye mahusiano na mwanaume mshirikina au mwanamke mshirikina, basi huyo atafunga uchumi wa familia, ataharibu njia za mafanikio, yani atakutesa hata wewe mwenyewe. Unashangaa wewe ni mpenzi wake, lakini anakufunga, anakuumiza, anakuroga, anakufanyia vitu vya ovyo ambavyo vitaharibu kabisa maisha yako. Sasa lazima uchunguze muda mwingine, lazima ujikite zaidi kumwomba Mungu wako unayemjua, Mungu wa mbinguni, ili akusaidie, akuepushe na kuingia kwenye mahusiano na mshirikina ambaye anakuja kutesa familia yako, kutesa watoto wako, na uchumi wenu utafungwa, maisha yenu yatafungwa na mtakuwa watu wa ovyo. Na wakati kumbe ulikuwa na nyota ya kustawi, ulikuwa na ndoto za kuwa mtu mkubwa.
Mimi naitwa Kocha Johaness John. Ningependa uzingatie haya mambo manne. Ukiyaona kwa mpenzi ambaye anajifanya baby, anajifanya mpenzi kwako, it's better mpige chini mapema, muondoe kabisa kwenye maisha yako. Tofauti na hapo utakuja kujuta, useme oh my God, ningemsikiliza Kocha Johannes huenda haya yasingenitokea. Lakini kumbe umeshamwaga mchele kwenye kuku. Sasa nini kinatokea? Mchele utaliwa. Asante sana and see you on the next lesson.